Za kuimarisha afya ya mwili na kuelimisha jamii, kanisa la FPFK katika kaunti ya Kericho kwa ushirikiano na shirika la Equity Afya limewapa waumini na wananchi mafunzo ya kujikinga dhidi ya magonjwa pamoja na huduma za bure ama huduma bila malipo ya ukaguzi wa kimwili. Wakati wa mkutano huo, wito ulitolewa kwa serikali na mashirika mengine kuzindua mipango ya kufikia jamii mashinani ili kutoa matibabu na huduma za afya bila malipo kwa walio na mahitaji makubwa.
We were honored to dedicate this month to be a health month that we are emphasizing on the wholeness of a person as a whole. As a church, we believe that health is affected by many factors. At times, people think that health is one dimension, but as a church, we believe that health is a multifaceted issue which is influenced by many factors. So we are encouraging people to view health in very wide perspective and also to consider this silent killer a factor of psychological wellness.
Kuna ile mambo ya kuweza kupima watu ile shida ambayo wanaweza kuwa nayo. Tumeweza kujua kwamba there is a rising cases of diabetes and even hypertension, non-communicable diseases, which is rampant within our society, within our community. We are requesting also more partners to come in and help us also to reach out to vulnerable community who are in need of health, because many people cannot be in a position to visit private and public facilities and be able to get the necessary health that is required.
We are encouraging the community to come out so that they can learn a lot about nutrition challenges that they normally get at their various point. Today we are here, another day we will be somewhere else.
Endapo uko na shida ya kiafya, endapo uko na challenge in one way or the other, kindly come out, do not fear, ask for help, even from our medical practitioners.
Tuelekee ukanda.